السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kurejesha shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotuneemesha. Tukirudi katika kikao kilichopita, tuliona jinsi Jibril alayhi salam amemjia Mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa yata'abbad fi ghari Hira. Jibril alayhi salam amemjia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wakati Rasulullah yupo ndani ya ghari Hira, akamletea wahi, amwambia iqra. Mtume akasema ma ana biqari, akambana kisha akamwachilia. Akamwambia mara ya pili iqra, akasema ana biqari, mimi si msomaji. Akambana tena kisha akamwachilia. Mara ya tatu amwambia tena iqra, bado Mtume akasema ana biqari, mimi si msomaji. Akambana tena akamwacha. Alafu akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Zikateremshwa zile aya tano za mwanzo za suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa mke wake Khadija, amwambia zammiluni, zammiluni, nifunikeni. Baadaye alipoacha kutetemeka, akamweleza Khadija radhiallahu anha kilichomkuta. Khadija radhiallahu anha akamwambia, Allah hawezi akakuumiza wewe, ni mtu unayependa kuunga kizazi, wewe ni mtu unayewakirimu wageni, wewe ni mtu una akhlaqi nzuri. Kisha akamchukua akaenda naye kwa kazini yake Waraka bin Nawfal, na katika riwaya zingine ni ammi yake. Akamweleza pale Waraka bin Nawfal, akamsikiza Rasulullah, kisha akamwambia hadha namus, huyu namus, huyu malaika alikuja yule yule alikuja wakati wa Musa alayhi salam. Na wewe akamwambia, natamani ningekuwa kijana ule wakati ambao watu wako watakutoa nyumbani. Mtume akashtuka, aw mukhrijiyahu, watanitoa nyumbani, watanifukuza? Akamwambia ndio, hakuna alokuja na ulichokuja nacho wewe isipokuwa watu wako walimtoa. Sasa zile aya za mwanzo ziliteremshwa, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aamrisha Mtume kusoma. Hii yatuonyesha sisi umma wa Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ni umma yenye watu waliosoma, ni umma yenye wapenda elimu. Na ukitizama nyuma katika tarikhi ya Kiislamu, watu walikuwa wakipenda kuitafuta elimu, watu walikuwa tayari kusafiri masafa marefu akachukua hadithi moja tu. Huu ni umma ambao haujawahi kushindwa na kaumu yoyote, mpaka pale walipoona kuwa tutafute njia ili tuwapunguze nguvu. Huu ni umma wa msoma Allah, Wamsoma mtume wa Allah, wana nguvu ya imani. Tutafute njia ambayo tutaweza kuwadhoofisha. Ndio ukitizama mpaka miaka 200 nyuma, umma huu ulikuwa na nguvu, wakaja na propaganda mpaka hivi sasa tukizungumza, wako Waislamu wanaona kusoma dini yao ni kupoteza wakati na hakuna future. Ndani ya kitabu cha Shamsuddin As-Safiri, huyu mwanachuoni alifariki mwaka 956, kwenye mujallad wa pili chini ya kitabu al-Ilm, anukuu maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, al-ilmu afdal min al-mal. Leo ukitizama kila mwanae akimbilia tu ataka kusoma jinsi atakayoongeza mali yake, atakuwa vipi tajiri, atakuwa vipi bilionea. Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu asema al-ilmu afdalu min al-mal, elimu ni bora kuliko mali. Akatupatia sababu kadhaa kwa nini asema elimu ni bora kuliko mali. Ya kwanza asema lianna al-ilma mirathu al-anbiya. Kwa nini elimu ni bora kuliko mali? Ni kwa sababu ya elimu ni urithi wa manabii, na anbiya alayhim salatu wassalam hawakurithiwa dinar wala dirham, ni ile elimu waliokuja nayo. Walmal mirathu lfaraina, na mara nyingi, sio mara yote, mara nyingi mali inakuwa ni urithi wa Firaun, madhalimu. Sababu ya pili ambayo kwamba elimu ni bora kuliko mali, lianna alilma yahrusuka wa anta tahrusu almala, kuwa elimu ya kuhifadhi wewe, elimu ya kuprotect wewe, na wewe ndio unaipatia protection mali yako, wewe ndio unaihifadhi. Ukitizama gari mbele, gari la polisi, nyuma gari la polisi, kulia, kushoto, katikati kuna gari yenye fedha. Wapi muona kuna alim ana bodyguard anahifadhi elimu yake isiibiwe? Lakini yule alim mwenyewe atajizuia asije akafanya mambo yatakayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ile elimu aliyokuwa nayo. Na lianna sahiba almal yusalu an kulli dirhamin min aina iktasaba wa aina anfaqa. Sahibu almali, yule mwenye mali atakuja kuulizwa siku ya Kiyama kwenye kila dirhamu yake, shilingi yake, pound, dola, ameitumia wapi au ameipata vipi? Ikiwa umeitafuta kwa njia haramu, una majibu ambayo kwamba utakuja kuyajibu. Unatumia kwa njia ya haramu, bado na majibu utakuja kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule alim ainuliwa daraja bikulli hadithi, kwa kila hadithi anayosoma, kila hadithi anayohifadhi, Allah yamuinua nayo daraja. Aya za Qur'an umezihifadhi, kila unaposoma siku ya Kiyama Allah amwambia huyu aliyehifadhi Qur'an au yule mwenye alikuwa na tabia ya kuisoma Qur'an, iqra kama kunta turattil fi dunya, soma kama vile ulikuwa ukisoma duniani. Manzili yako, sehemu yako mwisho ni inda akhiri ayatin taqra'uha, kwa ile aya ya mwisho utakayosoma ndio manzili yako wewe, ndio sehemu yako wewe. Sasa tukajikuta kwa umma huu tumeweza kushindwa leo. Leo vijana wa Kiislamu wanaiba. Leo vijana wa Kiislamu watumie vijana wenzao kufanya ambayo Allah ameyaharamisha, kwa sababu ana hela atatoa, mlipe mtu fulani, fanya vile, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu ile pesa na kwa sababu hana elimu ya kumhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuwa akilini kwa atakuja kuulizwa yaumi, kuna siku akija mbele ya Allah ataulizwa. Leo kwa sababu Waislamu hawana elimu ya dini yao, Ndio tukapata wako waliojitokeza na wakashika vipanga wakaibia wenzao. Elimu ni bora, na tutizame aya za kwanza kabisa za teremsho kwa Rasulullah, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako alioumba. Elimu ni bora. Tutampata al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sahih al-Bukhari ana mlango unaita bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, elimu kabla ya kusema chochote, wa kabla al-amal, kabla ya kufanya jambo lolote. Sasa generation hii tunajikuta kuwa hakuna mapenzi ya elimu ya dini. Tufanyeje? Basi tujenge environment ya generation inayokuja, tuwarejeshe katika msimamo, tuwarejeshe katika dini yao. Na tuifanya vipi? Tuifanya vipi? Leo mzazi akija nyumbani ambaye wewe umesoma, pitia kesho kuna exam, yeye atashika simu ascroll TikTok. Sasa yule mtoto amuone mzazi kazi ni TikTok 24 hours, apika TikTok, afua nguo TikTok, atembea TikTok, auza dukani TikTok, yaani kila kitu TikTok. Na wakati pia una TikTok yaenda ikusubiri. Sasa yule mtoto ashangaa, nisome nini hajakuwa future ipo kwenye TikTok. Sasa tukitaka tuweze kuleta generation ambao wanapenda kusoma, ni sisi wazazi wenyewe tuwe na tabia ya kushika vitabu. Kuna research ilifanywa kwa watoto ambao wanapenda kusoma na wale watoto ambao hawapendi kusoma. Ikapatikana ya kwa wale watoto wanaopenda kusoma kuna sababu zinazowapelekea wao wasome. Ya kwanza, wazazi wa yule mtoto wana tabia ya kushika vitabu. Yule mtoto aona tu akinukia, aona ameshika kitabu. Baada ya muda muone yeye ameshika vitabu, hajui kusoma, lakini anatizama na yeye anafungua zile pages. Leo mtoto akipasi mtihani ukamnunulia zawadi. Je, kuna yoyote aliyemnunulia mtoto wake kitabu kama zawadi? Kumwonyesha kuwa elimu ni kitu chenye thamani, ukampatia zawadi kitabu chenye kuna elimu ndani yake. Sasa wale watoto wanaopenda kusoma, ya kwanza wazazi wao wana tabia ya kusoma. Ya pili, kila wanapofanya jambo zuri wazazi wao huwapatia zawadi vitabu. Ya tatu, kuna libraries na makatibu ndani ya nyumba zao. Wana library, mtoto anainukia akiwa na vitabu. Baadaye anajenga ule mtoto na yeye anaanza kutengeneza library yake mwenyewe. Ndio baadaye tukawakuta wale watoto na wao wanapenda kusoma vitabu. Sasa tuwahimize watoto wetu wawe na tabia ya kusoma. Ndio baada hizi aya za kwanza zilizoteremshwa zinazomwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma, alafu wahi ukawa umekatika. Ulama wanasema kwa takriban mwaka au mwaka na nusu wahi ulikuwa hauji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anatamani ile experience aipate tena, akawa akienda mara kwa mara kule kwenye mlima ambao alileta wahi mara ya kwanza, alafu baadaye ikateremsha ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir. Kwenye riwaya nyingine baada ya Iqra iliteremsha ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Sasa lakini Mtume hapa twaona ameamrisha sasa aanze kulingania watu katika tauhid, hasa wale watu wa karibu. Ikaanza da'wa kisiri. Aliifanyaje?
Ni akina nani walimkubali, wale watu wa mwanzo kabisa kumkubali? Naktafi bihadha alqadar. Nasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.